SPORTS GALLERY ya Furaha TV na tunaelekea katika dabi ya Kariakoo ikiwa ni mechi ya kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa mwaka 2021 2022, mchezo ambao utakaochezwa kati ya Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo nimekutana na moja kati ya wachambuzi ambao wanachambua masuala mazima ya michezo, anaitwa SALUM PELEMBO. Bwana Salum, mambo vipi?
Bwana Juma, fresh.
Uko vizuri? Bwana, dabi ya Kariakoo hiyo inaenda kuashiria kuanza kwa msimu mpya. Unaitazama ni mechi ya aina gani? Ingawa bado tuna siku ya kuzungumza, lakini tukianzia leo, unaitazama ni mechi ya namna gani?
Game ya dabi ni moja kati ya michezo mikubwa sana kwenye nchi yetu. Ni moja kati ya michezo ambayo unahusisha timu kubwa kwenye nchi yetu, lakini unaenda mbali zaidi kuzungumzia moja kati ya dabi kubwa barani Afrika. Sasa hivi iko rated kwenye dabi ya 4 kwa ubora, baada ya ile ya dabi ya Cairo, kisha dabi ya Casablanca, dabi ya Soweto kule Afrika Kusini, unakuja kuizungumza Kariakoo Derby. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambayo inakwenda kuvuta hisia za karibu wa Tanzania wote, lakini kwa namna ambavyo ligi yetu imekuwa ikifuatiliwa na hizi timu inakwenda kuvuta hisia ya bara zima la Afrika.
Tutazame kiufundi zaidi. Timu zote zimefanya maandalizi, lakini kuna timu moja imefanya maandalizi muda mrefu, kuna timu nyingine imefanya maandalizi muda mfupi. Mara nyingi timu zinapokuwa na maandalizi ya namna hii na wanaenda kukutana kwenye mchezo mkubwa, huwa vitu gani vya msingi ambavyo huwa vinaamua moja kwa moja kiufundi zaidi?
Juma, sayansi ya mpira imejikita kwenye maandalizi, na kama maandalizi ya upande mmoja yanakuwa ni hafifu, maana yake effect itakuja kuonekana ndani ya kiwanja, hasa kwa wale ambao wamekuwa wanacheza. Young Africans hawakupata muda mzuri sana wa kujiandaa. Kumekuwa kuna issue kambi ya Morocco, lakini kurejea kwao hapa bado hawakupata michezo mingi shindani ya kirafiki. Unaona hata uchezaji wao kwenye mashindano ya kimataifa, mechi mbili dhidi ya Rivers United, lakini mechi ya kirafiki dhidi ya Zanaco, kuna picha ambayo umeenda kuipata. Sasa zile mechi mbili tatu za kimataifa ni sawasawa na hiki ambacho anakwenda kukutana nacho dhidi ya Simba.
Nataka kujua kutoka kwako, karata yako unaitupa wapi, Simba ama Yanga? Na kama Simba kwa nini? Na kama Yanga ni kwa nini pia?
Mchezo utakuwa ni mgumu. Kutabiri mchezo utakuwaje ni changamoto, kwa sababu derby games huwa zina picha ya tofauti. Mara nyingi yule ambaye humtegemei sana kufanya vizuri ndo anakwenda kufanya vizuri. Mara kadhaa yule ambaye alitegemewa kufanya vizuri naye hafanyi vizuri. Kwa hiyo ni ngumu kwenda kuzungumza mchezo kwa sababu una mambo mengi sana ndani ya kiwanja, lakini nje ya kiwanja. Nazungumzia pressure ambayo huwa inakuwepo kwa mashabiki, pressure ambayo huwa inakuwepo kwa viongozi, pressure inayokuwepo kwa walimu pia, kwa sababu kwa nyakati zingine derby game imekuwa ni hatima ya walimu kuendelea kusalia. Hapa sasa hizi tunazungumzia Nabi ambaye amehusishwa kupewa michezo miwili, huwezi kujua mchezo huo utakuwa umeenda kutengeneza taswira gani, lakini tunazungumzia Simba ambayo imetoka kupoteza na Mazembe, huwezi jua kupoteza kwao mechi ya dabi itaenda kutengeneza pressure kiasi gani kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ni ngumu kusema ni nani ataenda kushinda moja kwa moja, though ukizungumza kwenye jicho la wazi ni Simba ambao wanaonekana kuwa wako na nguvu zaidi, kwa maana ya kwamba timu yao ilijiandaa vizuri, lakini bado wameweza kumaintain wale wachezaji wao wengi bora waliokuwepo.
Mtazamaji wa Furaha TV, tupo katika tawi la Wekundu wa Texas hapa Magomeni Kagera, ndipo ambapo wanapopatikana. Ni tawi la Simba. Tumekuja hapa kuzungumza nayo kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi ambao unaashiria ufunguzi wa ligi kuu msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba watacheza na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa katika mwishoni mwa wiki hii. Niko na hawa mashabiki. Bwana, mambo vipi? Uko vizuri?
Bomba kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Mkwata.
Ramadhani Mkwata. Yanga mnaenda kucheza nao weekend hii, unawaambia nini na una nini cha kuambia kuelekea kwenye mechi hiyo?
Wajipange, wajipange, litatokea kama lilotokea juzi kati hapa na River United, kwa sababu sisi tunapowekewa kombe uwanjani huwa hatuachi kitu yani.
Nyie huwa hamwachi kitu, sawa. Nataka tujue nyie kama wana Simba mnaamini timu yenu inaenda kupata ushindi?
Uhakika 100% kwa 100. Yaani mpaka leo Mama Samia aondoke madarakani ndo wale waje wachukue kombe, kwa sababu sisi tushajipanga vya kutosha. Hatari ndio sisi tulivyojipanga. Tuna Sako, tuna Kanuti, tuna Duncan Nyoni, tuna Dr. Peter Banda, huku nyuma tuna Kitasa ni Tovarane. Huyo mtu mmoja hatari sana. Huku golini tuna mtu mmoja anaitwa Aishi Manula, mtu balaa huyo. Yaani sisi tunajiamini 100% kwa 100, ni sisi wale hatuwezi.
Wana Yanga wanasema kwamba nyie siku ya Jumamosi Wanaenda kuwakarisha na kuwazimisha kelele zenu zote.
Uhakika kama ulivyoona kwenye Simba Day tulichokifanya ndivyo tutakavyokifanya mpaka uwanjani.
Simba Day mmefungwa lakini.
Kama tulivyokifanya kwenye tulivyojaza uwanja ndivyo tunavyoenda kuwamaliza. Sisi tukiweka kombe uwanjani hatuachi kitu.
Bwana, bado pia tuko hapa Texas na niko pia na shabiki mwingine amevalia uzi kabisa. Bwana, mbona siuoni mkiwa mmevaa uzi mpya?
Bana, uzi mpya tunao kwa sababu juzi tumetoka kuvaa tulivyotoka kwenye Simba Day. Kwa hiyo tumetunzisha kidogo, leo tunavaa hizi afu kesho kutwa tunakula uzi mpya kwa ajili ya kwenda tena kupiga vibe la kutosha kule kati.
Weekend mnaenda kucheza na Yanga na Simba.
Yeah.
Katika michezo ya hivi karibuni mmekuwa hamfanyi vizuri sana pale ambapo mnapocheza na Yanga.
Aha.
Neno lako lipi kuelekea kwenye mechi hiyo na unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Bana, sisi kwanza kama kawaida yetu tukiliona kombe uwanjani huwa tunakuwa ni wakali zaidi ya mbogo. Kilichowatokea Kigoma ndio kitachowatokea Taifa tena kesho kutwa hapo Jumamosi.
Wana Yanga wao wakiwa wanaandaa bango lao ambalo pia ni kutoka hapa Magomeni Texas, pia ni bango la Yanga kama unavyoona mashabiki hao wawili. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo poa baba.
Bwana, nyie ni wana Yanga hapa Texas.
Swala kuoji.
Mnawaambia nini wana Simba mechi yenu ya ngao ya jamii? Mnatoka?
Hilo swala kuoji kwa sababu Yanga sisi tuna uhakika kwamba lazima wapigwe kwanza. Na wenyewe wanalijua. Na ndio maana ukiwauliza wenyewe, na nyinyi shida yenu mumfunge Simba tu mmemaliza. Kwamba tayari kwamba tayari kwamba wenyewe mioyo yao wanajijua kwamba lazima wapigwe na kutokana na kikosi chao jinsi kilivyo.
Sawa, Khalid Aucho pamoja na Shaban Juma watakuwepo katika mechi hii ya kuwania kombe la ngao ya jamii. Wana Simba wanatoka?
Yanga katika usajili wetu tuliofanya, wachezaji watatu hawa kimataifa hawakuwepo. Si mwamana bwana, katika wachezaji wetu watatu ambao hawakuwepo, kwa nina imani Jumamosi watakuwepo. Swala la Mukoko na hata kuwepo kwa sababu ana kadi nyekundu. Kwa nafasi ya Mukoko, Aucho anacheza juu. Zaidi Mauya anacheza chini. Namba 10 anacheza Feitoto. Winga anacheza Morocco, winga anacheza Kubasoni.
Mimi naitwa Juma Mohamed. Leo nilitia timu katika mitaa ya Magomeni Kagera ambapo kuna tawi, mitaa ya Texas ambapo kuna tawi la Simba na Yanga. Hizo ndio tambo zao. Nini kitajiri weekend hii? Tuendelea kufuatilia. Asante sana.